Awe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano: Je, kipofu aweza kumwongoza kipofu njiani? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi ampiti mwalimu wake, lakini aliyemaliza kujifunza atakuwa sawa na mwalimu wake. Mbona unakiona kibanzi kilichomo jichoni mwa nduguyo, lakini boriti iliyomo jichoni mwako huiangalii? Wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, nipe nafasi niondoe kibanzi katika jicho lako, ungali mwenyewe huoni boriti katika jicho lako? Wanafiki ninyi! Toa boriti iliyo ndani ya jicho lako kwanza, ndipo utafute nafasi ya kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa maana kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema hutoa mema katika hazina njema ya moyo wake, na mtu mwovu hutoa maovu katika hazina mbovu ya moyo wake. Kwa maana kutoka kinywa chake hunena yafurikayo moyoni. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.